Muungano wa Maaskofu wa Katoliki KCCB ukiongozwa na mwenyekiti wao Askofu Maurice Muhatia wamekashifu maovu yanayoendelea kushuhudiwa nchini.
The political wrangles in the government have generated unwanted tensions and deepened divisions among our people. Further, it has created an environment of mistrust among the citizens and within the government itself.
Pia wamekashifu visa vya utekaji nyara nchini, mauaji ya wanawake na mauaji ya Wakenya wakati ya maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z, wakitaka serikali kulinda maisha ya kila Mkenya.
We are appalled by the blatant recurring incidents of reported abductions, disappearances, torture, and killings of Kenyans. We also decry the increasing murder of women. This has caused great consternation, anger, and disgust.
Maaskofu hao wakiongeza kuwa semi za uongo, kutotimiza ahadi walizowapa wananchi na kutoweka maslahi ya wananchi mbele kumechangia Wakenya kutokuwa na imani na uongozi wa taifa hili.
There is a lot of anxiety, and most people are losing trust in the government.
Selfish agenda to extend the term of elected leaders. It is baffling that a bill proposing an extension of the 5-year term to 7 years is being considered, and apparently there are plans to rush it through the legislative system.
Aidha, wamesikitika kutokana na jinsi Wakenya wanaendelea kutozwa ushuru kwa wingi bila maendeleo kuonekana, kufeli kwa bima ya afya ya SHA, ukosefu wa ajira kwa vijana, kuzorota kwa elimu nchini kama ufadhili wa vyuo vikuu.
Culture of lies, NHIF, unkept promises, and misplaced priorities. The culture of lies is swiftly replacing the integrity and respect that Kenyans deserve. Basically, it seems that truth does not exist, and if it does, it's only what the government says. Unfortunately, it seems that the Kenyans have helplessly tolerated the lies told to them constantly by politicians. Kenyans must learn not to applaud or validate the lies.
Maaskofu hao wakitaka serikali kusikiliza kilio cha Wakenya.
We recall the pertinent unresolved issues we have raised recently with the government over taxation of Kenyans, the hiking of the missionary work permits, youth unemployment, regulations of the education system, especially the CBC and university loan scheme.
Isaac Musyoka, Undugu TV.